Msikizeni dada yetu.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina naitwa Neema Bernardo. Mgogoro hospitali tunahangaika sisi mheshimiwa. Watu wanaenda kujifungua, lakini tunaita manesi wanasema zaa tu, afu tukiwaambia nataka hela. Mimi tena kinachoniumiza mheshimiwa, wafukuza mheshimiwa, uliza kina mama wanaenda kujifungua hospitali tunaumizwa.
Hospitali gani hiyo?
Ni ya Kahama hii.
Eh? Wanataka hela? Haya, taarifa nilizonazo, mkuu wenu wa mkoa na mkuu wenu wa wilaya wameamua kushughulika na watu wanaofanya ubadilifu. Niwaombe, na nimeona jana nadhani. Haya, labda mkuu wa wilaya aje hapa mbele atupe majibu ya hapo, sawa? Haya, mkuu wa wilaya njoo tupatie majibu.
Kahama oye! Mheshimiwa Katibu,
Hilo bango shusha tu kidogo ili watu wa kamera wasipate nafasi ya kupata shida.
Mheshimiwa Kiongozi, Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Chama cha Mapinduzi, kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii kumjibu mwananchi wetu huyu ambaye hakika ana uchungu sana. Ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi kwenye hospitali ile ya Kahama Manispaa, na hatua za kwanza ambazo tulichukua ni kusimamisha baadhi ya madaktari na wasaidizi ambao ni wauguzi. Tumeshawasimamisha, lakini hatua ya pili ambayo tumechukua ni kuhakikisha kwamba aliyekuwa DMO wetu wa wilaya na mganga mfawidhi wanatupisha kwenye wilaya ya Kahama. Kwa hiyo hatua tumeshazichukua.
Hapo sawa eh? Haya, hatua hiyo inatoa taswira kwamba serikali yenu imechukua hatua na inajali na isingependa kuona mnaendelea kufanya nini? Kuhangaika, si ndio?